Uweze ukafanya amapiano ukapeleka ukawekwe kugombania tuzo wakati wenye mapiano wapo. Uwezi wewe ukaenda kucompete kuwekwa kwenye tuzo eti Afrobeat wakati wenye Afrobeat ambao ni wa Nigeria wapo na wanafanya vizuri, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido na wengine na wengine na wengine. So Tanzania problem ambayo tuko nayo au shida tulionayo, hatuna mziki wetu. Na ndio maana leo tuseme tu hata Waangola sasa hivi wakija na mziki fulani mzuri ukateka Afrika, basi Watanzania kazi yao ni kuiga. Yalikuja makirikiri, Tanzania ndio nchi iliyoiga makirikiri.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, leo kwenye PTV Tanzania nimekuja kupiga story na mkongwe wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ambaye ni Dudubaya Konki Master, oili chafu isiyochafuliwa. Nadhani wengi mnamfahamu kabisa. Amekuwa ni mwanamuziki ambaye alifanya mapinduzi makubwa kwelikweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania enzi hizo wakichuana na Mr Nice wa Kikulacho. Mchuano ulikuwa ni mzito kwelikweli, mambo yalikuwa on fire kinoma noma. Sasa Konki Master huyu hapa anakwenda kuzungumza nini vigezo ambavyo vinatakiwa ili mwanamuziki aweze kushinda tuzo za BET. Kuna Grammy, BET na matuzo mengine makubwa huko duniani. Wengi hawafahamu vigezo hasa vikubwa ambavyo vinatakiwa vizingatiwe ili mwanamuziki apate tuzo ya Grammy na tuzo nyingine. Na unafahamu kabisa kwamba juzi kati mwanamuziki Diamond Platnumz alitoswa kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Grammy baada ya kuwasilisha nyimbo yake ya Komasava, yani remix ambayo alifanya na Jason Derulo. Nadhani kila mtu aliona namna Komasava ilivyovunja rekodi, lakini kwenye tuzo za Grammy Diamond alitemwa, yani alitoswa. Sasa Konki anakwenda kuzungumza ndani ya PTV Tanzania. Konki.
Uweze ukafanya amapiano ukapeleka ukawekwe kugombania tuzo wakati wenye mapiano wapo. Uwezi wewe ukaenda kucompete kuwekwa kwenye tuzo eti Afrobeat wakati wenye Afrobeat ambao ni wa Nigeria wapo na wanafanya vizuri, wakina Burna Boy, wakina Wizkid, wakina Davido na wengine na wengine na wengine. So Tanzania problem ambayo tuko nayo au shida tulionayo, hatuna mziki wetu. Na ndio maana leo tuseme tu hata Waangola sasa hivi wakija na mziki fulani mzuri ukateka Afrika, basi Watanzania kazi yao ni kuiga. Yalikuja makirikiri, Tanzania ndio nchi iliyoiga makirikiri. Lakini wa South Africa, wa Zimbabwe wako jirani na Botswana. Makirikiri walikuwa wanatoka Botswana, lakini ulisikia kuna nchi za jirani pale kule South kama South Africa waliiga makirikiri. Lakini makirikiri waliiga wa Tanzania. Wa Kenya wakuiga, Wanyarwanda, Warundi, wa Kongo, Waganda wakuiga makirikiri, lakini Tanzania hapa kila sehemu makirikiri. Imekuja mapiano, kila mtu mapiano. Imekuja mziki wa Afrobeat wa Nigeria, kila mtu. Na ndio maana ukiangalia hata wasanii wanao ambao tuko nao hapa Tanzania, ukisikiliza nyimbo yake labda hii hapa, utasikia kaiga Nigeria. Hii ya pili kaiga mapiano South Africa. So tunahitaji mziki wetu, na Tanzania tuwe na mziki wetu kama alivyosemaga Oliver Mtukudzi, legendary mwenye heshima kubwa, ni hayati sasa hivi kutoka Zimbabwe, alishakuja Tanzania akasema Tanzania hamna mziki wenu, muwe na mziki wenu, acheni kuigaiga. Sasa hivi ni marehemu, rest in peace Oliver Mtukudzi. Kwa Tanzania the problem is hatuna mziki wetu, so hatuwezi kucompete kwenye mashindano ya kimataifa kwa mziki fake, kwa mziki fake. Na kila mtu ali expect Komasava sababu imeenda ukubwa, alafu pia imefanya vizuri, wakaamini hilo. Wenzetu wako kwenye hilo, wanataka original, na ndio maana uwezi ukakuta wale wenzetu, na ndio maana unaona hata TV zao unaweza ukakuta MTV Base Africa, kuna MTV Base Europe, kuna MTV Base America, kuna Trace TV Nigeria, kuna Trace TV Jamaica, kuna Trace TV Ghana, kuna Trace TV Music ambayo ni ya East Africa. Unaelewa channel zao zilivyo?
So wanavyokuja kuandaa tuzo, labda Trace TV Music ya East Africa wakaandaa tuzo za East Africa, hawawezi kumweka Sir Justin Bieber pale, wataweka wa East Africa kwa sababu wenyewe ni Trace TV ya wapi? Ya East Africa. So lazima uwe na akili. Kwa hiyo Tanzania, kitu kinachotakiwa kufanyika ni kuanzia Wizara ya Sanaa pamoja na wadau kwenye vyombo vya habari kwa maana ya media, pamoja na wasanii wenyewe, maproducer, madirector, kwamba jamani, tumefika mwisho, tuache kuiga sasa, tubuni beat yetu. Tukishabuni beat yetu, tukishakuwa na beat yetu, basi maproducer wakae mle. Mabadiliko tu yanakuja, kwa sababu mkiwa na beat moja kwamba frame hii hapa, kinachofanyika kama ni producer, frame ni ile, lakini wewe utapiga kinanda chako unachokitaka wewe, na mimi kama producer frame ndio hii, mziki wetu ndio huu hapa. Kwa mimi nitapiga na mimi kama vingoma vyangu kwenye biti zangu, ndio utofauti utakuja hapo, lakini frame ni hii ni moja, kwamba huu ni mziki wa Tanzania, kama ambavyo Mr Nice alikujaga na mziki unaitwa Takeo, Tanzania, Kenya na Uganda, yale zile biti zake zile ni biti za Kameta producer wake. Hajawahi Kameta kuiga kokote na zilifanya vizuri all over East Africa, Afrika Mashariki na Kati. Mr Nice aliwika sana. So biti kama zile ndio unaweza ukasema mziki wa Tanzania. Baadaye tukapata producer mmoja anaitwa Mika Mwamba, ni Mfinland. Alitengeneza ile nyimbo yangu na Tentemente Simika Mzizi. Alitengeneza nyimbo nyingi sana. Yule ni Mfinland, alikuja Tanzania, lakini akaona hapa Tanzania ili niweze kuteka soko la hapa ni lazima kwanza nijifunze utamaduni wa mziki wa wapi? Wa Tanzania. Ndio akaenda kusoma chuo cha sanaa wapi? Bagamoyo. Kasoma mpaka akajua Kiswahili, akajua kupiga marimba, akajua kila kitu nini, kila kitu. Ndio baadaye Mika Mwamba ndio akaanza kufanya production. Mbona aliteka soko la East Africa mpaka akina Eno Mike Azigidi, yeye ndio alitengeneza nyimbo nyingi, kila Madaisi, nyimbo nyingi zilikuwa hit. Katika maproducer bora wametokea Tanzania, kitoa Master J, P Funk na yeye Mika Mwamba, katika watu watatu ndio walioisimamisha Bongo Flava. Sasa hivi yuko kwa Finland. So sasa kama yule ni mzungu, kwa nini hajaleta Tanzania mziki wa Kifinland kutoka kwao? Na ni best producer. Kwa nini niko Tanzania? Akataka kwanza ajifunze mziki wa Kitanzania na ndio akawa anatengeneza zile biti na zilikonka watu na zilifanya vizuri. So ni lazima kwamba kupata mziki wetu sisi is very easy. Ni kuwaita maproducer, kuwaita wazee wa ngoma za kiasili Zanzibar, Makonde, sio Wasukuma, sio Wayao, sijui Wagogo nini, wanachanganya vionjo pale. Maproducer tunao studio kubwa ipo pale Tasuba Bagamoyo ya serikali, tuka create beat na maproducer akaambiwa jamani, tunapita humu. Lakini tatizo la kwamba eti Davido katoa beat fulani na wewe ndio unapita pita humu humu, si Wizkid anapita humu humu, si Mapiano pita humu humu, tutapita humu humu na tuzo hatupati miaka yote. Yeah, that's it.
Utasikia gonga biti kama la
Kama lile pale, unaona mziki uko hapa, mziki uko hapa sasa hivi, pita humu. Sasa maproducer wenyewe hawana jinsi, kwa sababu na watu wanaowafanyia hivyo, wanaowaamrisha hivyo ni watu wa media, ma DJ, watangazaji ndio wanavyo wakomandi hawa ma producer, ma director. Na ndio maana ukiangalia hata video zetu ma director wote, hakuna director anayetumia akili yake. Video zote ni za kuiga. Yaani wakiona kuna video fulani Nigeria, Marekani, na yeye akienda location kushuti, anashuti vile vile. Na ndio hilo hilo tatizo hadi tuko nalo kwenye Bongo Movie. Bongo Movie unaona stories zote wanaiga Nigeria, wanaiga wapi? Ndio maana hata Bongo Movie haina jipya. Yaani ukianza kuangalia Bongo Movie inavyoanza tu, ikifika kama dakika 15 unajua tu inavyoishia. Itaishia hivi. Sasa no creativity. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu hilo ndio tatizo, tunaona kwamba hakuna ubunifu kuanzia kwenye mziki mpaka Bongo Flava. Na ndio maana Bongo Flava ilipo sasa hivi iko mahali pabaya, kwa sababu hata ushawishi Bongo Flava haina ushawishi kwa sasa.
Konki. Haina ushawishi Bongo Flava kwa sasa hivi.
Ndio nakwambia usinibishie mimi. Kitu ambacho Tanzania sasa hivi kina ushawishi mkubwa ni mpira, ligi ya Tanzania. Ndio maana unakuta hadi watoto wadogo sasa hivi anashabikia Yanga. Ukimuuliza nitajie wachezaji wote wa Yanga, anakutajia, na huyo ni mtoto mdogo. Nitajie wachezaji wote wa Simba, wewe ni Simba, anakutajia mtoto mdogo. Unakuta mtoto ana jezi ya Yanga, mwingine ya Simba, mwingine ya Azam. Watoto wa kike sasa hivi ndio wanajaa viwanjani, tofauti na miaka ya nyuma. Ulioni hilo? Sasa hivi Bongo Flava umeona kuna tamasha la Fiesta mwaka huu? Kwisha. Kwa sababu sasa hivi hakuna watu wanatoka majumbani kwenda kutazama matamasha ya mziki kwa sababu no creativity. Wasanii wanapanda tu jukwani pale, anaimba imba anashuka, anaimba imba pale anashuka. Watu wanataka ubunifu. Hata kama mkiwa wasanii 10, huyu akiingia na kitu kipya, huyu akiingia yuko tofauti na huyu. Wewe nyinyi wote mko 30, mkipanda jukwani wacheza show wanacheza hivyo hivyo, uvaaji ni ule ule, yani hakuna tu zaidi ya mikono juu, mikono juu, kushoto kulia, kushoto kulia, kushoto. Nani anataka kushoto kulia? Si bora akae nyumbani awatazame kwenye TV au akae baa apige aumwagilie moyo. Na ndio maana sasa hivi ukiandaa tamasha, ukitaka kupata watu wengi, kiingilio kiwe bia. Ukijifanya weka kiingilio 10,000 uone kama ujala za uso. Hakuna matamasha ya kiingilio sasa hivi baba. Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi kiingilio kinywaji.
Ni kinywaji sasa hivi. Yaani is better mtu akae zake baa, akae mpaka saa 10 alfajiri na tamasha linafanyika uwanjani na hata hana habari. Sababu anaona hakuna jipya. Na kama mtu kaamua kukaa nyumbani basi ataweka TV, atakuwa anaangalia live kwenye TV kamaliza hapo hivyo. Shanero, lakini hakuna ushawishi sasa hivi wa kumfanya mtu kwamba tamasha ni Jumamosi anaanza kuitafuta hela Jumatatu kwamba lazima niende kwenye ile show. Hakuna ushawishi huo. Sasa hivi watu kila unakwenda kwenye mabaa watu wanatazama mpira. Angalia tunaenda kwenye baa yoyote, kama ni weekend utaona tu hata wahudumu wenyewe wanabishana, wa Simba na wa Yanga. Leo tunawafunga, tuliwafunga, yani wahudumu bado wateja. Je, nenda kwenye basi hivyo ukute kuna mtu wanabishana timu Alikiba na timu Diamond kama zamani? Sema tu na kuuliza zamani ilivyokuwa watu wanabishana, mimi timu Diamond, mimi timu Alikiba. Unaisikia sasa hivi? Sina kuuliza, mbona unacheka wakati nakuuliza baba? Unaisikia?
Jamani, mnasikia timu hizo au ndo zilishakufa?
Zipo. Zilishakufa, hakuna watu sasa hivi kwenye bar sehemu yoyote wanabishana, mimi timu Diamond, mimi timu Alikiba, hakuna. Ndio maana inayokuambia kwamba Bongo Flava hakuna ushawishi. Hakuna ushawishi, Konde Gang sio nini, hakuna. Sasa hivi watu wako kwenye mpira. Na ndio maana ukitaka kuliamini hili ninalokuambia, ukiona kwenye taifa lako vyombo vya habari vinakuwa na vipindi vingi vya jambo fulani, jua hilo jambo ndio limetake over. Kwa maana gani? Ukisikiliza leo, ukisikiliza Clouds Power Breakfast asubuhi, wakina Feto wakina Masudi wanamaliza saa 3. Ile saa 3 mpaka saa 4 kinaingia kipindi gani? Cha michezo. Lisa hili hicho kipindi kinaitwa Hili Game Clouds hiyo. Ukija redioni saa 3 baada ya kipindi cha asubuhi saa 3 mpaka saa 6 utasikia kipindi cha michezo. Ukija East Africa wakimaliza kipindi cha asubuhi sawa, saa 3 mpaka saa 6, saa 3 mpaka saa 7 kipindi cha michezo, na kinaruka East Africa TV pamoja na Radio Live. Hicho ni kipindi cha nini? Cha michezo. Sasa kama umeshafikia hatua ya kuona kwamba redio kuanzia saa 3 mpaka saa 7, hayo ni masaa mangapi? Ina kipindi cha michezo. Maana yake michezo ina content nyingi kuliko mziki. Na ndio maana ikifikia hatua saa 3 mpaka saa 6 au saa 3 mpaka saa 7 kipindi ni cha michezo. Karibu sasa hivi radio zote, elewa michezo ina content kubwa, kwa sababu pale watazungumzia ligi ya Spain, watazungumzia ligi ya Italy, watazungumzia ligi ya Uingereza, watazungumzia ligi si ya wapi Bundesliga, watakuja kuzungumzia ligi ya Tanzania na Afrika kwa ujumla. Maana yake ndio maana hayo masaa yote. Zamani ilikuwa kipindi cha michezo saa 1 usiku mpaka saa 2, alafu inaingia taarifa habari. Sio, umeelewa vizuri? Lakini sasa hivi tunavyozungumza sasa hivi asubuhi saa 3 sasa hivi unaweza ukakuta sasa kuna redio hadi mikoani wanazungumzia michezo, sio Bongo Flava. Na ndio maana sasa hivi hata ukiingia kwenye mitandao ya kijamii mabishano yote ni mpira,
Sio muziki tena.
sio muziki tena. Ndio maana nakwambia hauna jipya,
Kwamba sijui Harmonize kafanya hivi bwana, sijui Diamond ka hivi na hivi, nani si
hakuna. Nani anazungumzia? Kwa sababu na niliwaambia kwamba mnakoelekea kuigaiga mapiano, wewe nenda sasa hivi hata kwenye liquor stores unakuta hadi vijana wa sasa hivi new generation wanasikiliza muziki wa Bongo Flava wa zamani. Unakuta ameweka bluetooth pale, Wanasikiza ngoma zile za zamani tulizofanya sisi. Mpira ndio una ushawishi mkubwa kuliko Bongo Flava. Na sasa hivi unaweza ukakuta kitu kingine, hata kufika saa 12 jioni Azam tu watu wengi sana wamejikita kutazama tamthilia zile za Kituruki zilizotafasiriwa Kiswahili.
Hawana mpango na muziki tena.
Hauna mpango na mziki babu. Ushanaelewa? Mziki labda mtu atoke tu kidogo. Na ndio maana unaweza ukatoka hata usiku, labda UEFA hivi mechi za usiku. Watu wako bar, lakini hawana habari ya mziki wenyewe, wamekaa kutazama kwenye TV nini? Kutazama mpira. Sio tena mziki usiku kwenye UEFA, umeshaelewa? So Bongo Flava inahitaji mabadiliko, inahitaji ubunifu, na sio tu wasanii bali kuanzia producers, directors, wanamuziki wenyewe, serikali isimame na kusema jamani, tumechoka kuiga. Serikali ina sauti. Pia wadau, vyombo vya habari, TV na radio ziseme jamani, ukiiga mziki wa nje hatupigi. Tuwe na mziki wetu huu hapa. Tuna move. Kwani wa Nigeria ilikuwaje? Wa Nigeria miaka yote walikuwa wanatawala kwenye movie. Walikuwa hawana mziki, lakini walijiorganize. Wakasema kwa nini tunatawala kwenye movie tu? Mbona sisi hatuna mziki? Wa South Africa wanatawala Afrika nzima na kwaito. Wa Kongo wanatawala Afrika nzima, na wenyewe ndio wakaja wakina Two Face, wakaja wakina D'banj, wakaja na wasanii wengine mpaka tukaona wakina Tiwa Savage, wakina Wizkid, wakina Davido, mpaka sasa hivi wakina Burna Boy, wakina Asake, kina nani, wakina Ayra Starr, kina nani. Game hili hapo sasa hivi wana take over dunia nzima. Kwa hiyo ni mikakati.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.